Tafadhali usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. By the way, nipate pale Instagram natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. Na issue ambayo nimekusogezea this time around ni issue ambayo inamhusu superstar kutoka pale WCB, na muongelea Harmonize Harmolove, na kuhusu mpenzi wake pia Sarah. Na Harmonize kafanyaje? Ikumbuke tu kwamba Harmonize yuko Nigeria anapiga issue zake za media tour, lakini kuna issue fulani hivi ambayo imejitokeza mpaka imemfanya mpenzi wake Sarah aanze kumtukana na kumrushia matusi mitandaoni. Na issue imekaa hivi: ukaribu ulianza kuchomoza kati ya Harmonize na Nancy Isime ambaye ni mtangazaji na mwigizaji wa Nollywood, hapana maanisha Nigeria, umeanza kuwatia hofu baadhi ya watu na kuwa kuna harufu ya Sarah kusalitiwa. Wadadavuaji wanasema Harmonize anaweza kutoka na Nancy ili kutengeneza attention zaidi ya kazi zake na kupata upande wa Nigeria. Hata hivyo, Nancy mwenyewe bado sio maarufu kivile nchini kwake. Kwa wale mnaokumbuka, Nancy ndiyo mwanadada niliyemposti, kuna mwanadada ambaye tulimposti hapa miezi kadhaa iliyopita akiwa amebadilisha muonekano na makeup kuwa wa kiume kwa ajili ya movie. Yaani mdada alikuwa amebadilishwa na aonekane kwamba amekaa kiumeume ili aigize movie. Na imekuwa hivi, baada ya issue hiyo kujitokeza, Sarah akawa amegundua kitu na akaanza kumpigia simu Harmonize apokei, kupiga katika hoteli ambayo yupo Harmonize apokei, na akaanza kumrushia matusi sana katika mtandao na kumDM, na yani matusi ambayo ni mazito sana naweza nikasema. Na baadaye tukamwona Sarah ameposti picha hiyo iliyoandikwa respect is everything. Yani mara baada ya kumpigia Harmonize simu akapokei, kumtumia message ya jibu, akamwambia ujue ujiheshimu, ukijiheshimu ndio kitu cha msingi. Na baadaye akaona kama haitoshi, baada ya kumtukana na kumrushia matusi marefu akamwambia Harmonize respect is everything, na akaja akaposti baadaye pia katika ukurasa wake wa Instagram. Na hicho ndio kitu ambacho kimekick sana, nikasema nikusogezee wewe muda wangu usipate shida sana. Basi usisahau kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. Na pia kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, hapo utakuwa umetisha ile mbaya yani. Na mimi nawapenda sana, sina cha kusema zaidi. Nipate pale Instagram natumia jina moja tu, yani slimjr_255, mtakuwa umetisha kinoma noma. Na mimi sina cha kusema zaidi, mimi amauchio.